Mc Petit, hongereni sana kwa ushindi mabao 3-0, sio mchezo.
Ni kweli merci mingi sana, tumefurahi, tumekamata ushindi ya juu, kila mtu amefurahi, mwana Simba amefurahi, hata mpenda mchezo amefurahi, kwa sababu Simba leo ilichezesha kikosi ya pili na wamekamata ushindi ya goli 3. Maana yake kwamba tunao kikosi pana. Tosepeli.
Ni nani ambaye ukiona hizi dakika zote 90 unasema alikuwa bora sana?
Leo Steve Mukwala Bana Boy alikuwa mwenye kiwango ya juu sana. Bana Boy alikuwa mwenye kiwango ya juu. Huko naona ndio maana ikapelekea matokeo kama ile ambayo imeweza kutokea. Na niseme tu Mukwala anatuma Mukwala. Watu wataanza muelewa sasa.
Hajafunga na watu wengi wanalalamika sana.
Sasa mchezaji lazima afunge. Van Persie alishaulizwa mchezaji gani kwako ukicheza naye pale Man U unaona hatari, akasema nikicheza na Danny Welbeck, nikiona tu na ile line up pale mbele nasimama mimi na Danny Welbeck, naanza kufurahi. Na katika machi ngumu zote wa Man U, Ferguson alikuwa anamweka Danny Welbeck, alikuwa anafunga.
Lakini Mukwala watu wanalalamika sana.
Alikuwa anafunga Danny Welbeck. Alikuwa afunga, ila katika kila machi ngumu lazima aanze. Wakati mwingine mchezaji ni kutimiza majukumu yake. Mukwala amehusika katika goli 2. Mukwala muda wote alikuwa anaingia mwenye boksi na kasi, amecreate machansi nyingi sana. Ukiona mtu anasema Mukwala amuna mchezaji, basi ndio ajui mpira ya ndani. Mukwala kweli usema amuna mchezaji. Bana Boy. Unamkataa Bana Boy.
Kakosa magoli mawili, tena moja lilikuwa pale la wazi kabisa.
Amekosa goli 2, amecreate goli 2. Shinda Simba imeshinda goli 3. Nafasi yake 2 imefanya Simba ikamate goli 3.
Sasa uone
Ukitoa ile nafasi 2, Simba ilikuwa inashinda goli.
angeongeza yale mawili si ungekuwa mkono sasa.
Ndio nasemaje? Pamoja na hayo yote, ingekuwa mkono, ingekuwa mguu, ingekuwa hata kichwa, alikuwa mwenye kiwango bora. Mchezaji tusiangalie tu kama yuko nafunga kitu gani. Mchezaji pia anaangalia vitu gani. Angalia mwalimu amemwacha dakika yote 90. Sasa mimi pamoja na mwalimu, nani ambao ana akili na uelewa football? Mwalimu amemwacha dakika yote 90 kwa sababu aliona mchango yake ni kitu gani ndani ya uwanja. Akamwacha akamaliza match.
Sawa, wewe ni shabiki maarufu sana wa Simba na namna ambavyo umeona mchezo bila shaka unaweza ukaniambia ni vitu gani ambavyo hakika ukikaa hapa kama shabiki unaona kabisa Simba imeimprove
Mimi naona Simba kitu ambayo inafanya mabadiliko ambayo yanatia moyo na amani. Zamani Simba ilikuwa inakatia hata na Namungo, ikachelewa kukamata ushindi, inacheza soka eleweki, ila sasa unaangalia na ukiangalia asilimia kubwa wachezaji ambao iko nacheza leo iko naanza ni wale ambao sio first 11, wachezaji ambao hawakamati nafasi leo wako naanza, wamecheza bie sana. Tunaona Simba ambayo inabadilika, transformation ambayo iko nafanyika Simba ni ya kiwango ya juu. Niweze sema sasa hivi Simba sisi tunatembelea falsafa ya 4R kama ya Mama Samia.
kama zamani. Ndio zipi sasa?
4R. Oka naona Ya kwanza reconciliation.
Ya kwanza.
Tunaridhiana, tunawekana sawa. Jamani wana Simba, tumekubaliana kitu gani? Maridhiano yetu ni kwamba tuweke matatizo pembeni, hii msimu tunajenga timu sawa sawa.
Ya pili,
Tunasema resistance, ustamilivu. Ustamilivu ikitokea hatujakamata matokeo, bali tuelewe, tumwachie mwalimu majukumu yake, aweke timu sawa. No, hata match iliyopita tumefungwa, lakini leo tumekuya, wana Simba wote tunaungana, tuko bien.
Ya tatu,
Reform tunaunda.
mmeunda nini?
Timu iko naundwa, watu wanaona pale timu ambayo iko inaenda inaundwa. Tuna reform team. Tumeleta wachezaji mpya, wachezaji ambao ilipita wako pale, tuna reform.
Ya nne ya mwisho
Rebuilding. Sasa ndio Simba ile hatari ya danger inajengwa.
mmetengeneza nini?
Simba hii ya wachezaji ya kipindi ya pili leo wanaingia wanakamata ushindi ya goli 3. Huo ni 4R hizo zinatumika, zimeingia.
Hiyo ndio diplomasia ya mpira hiyo.
Tunatembea na falsafa ya 4R Simba hiyo.
Sawa, bana tuzungumze kidogo habari kubwa kwa sasa Afrika. Ni jana CAF imetoa Orodha ya timu ambazo zinawania klabu bora barani Afrika kwa mwaka 2024, na Tanzania ni miongoni mwa nchi chache ambazo zimetoa vilabu vyote viwili kwa maana ya Simba na Yanga. Tuzungumzie hilo kidogo.
Kwanza ni tunasema ni mapongezi ya juu kwa vilabu wa timu wa Simba pamoja na Yanga kwa hatua ambayo kunafika. Kwa kitendo ya kuingia mwenye tunasema kitu gani? Kitendo ya kuingia katika kategori ya matimu bora Afrika ni hatua ya juu sana. Hiyo ni vitu ambayo ilikuwa haiko. Lakini katika matimu bora Afrika, Simba na Yanga ziko naingia. Maana yake ni kwamba soka ya Tanzania iko nakuwa.
Kuwa.
Na soka ya Tanzania inakuwa kwa sababu gani? Kwa sababu iko na viongozi wa bie. Viongozi imara, viongozi ambao wako na malengo ya juu ya kwenda mbali, tofauti na zile malengo ya zamani kuchukua tu ubingwa ya ndani, kumfunga mutani. Hapo ndio ilikuwa malengo ya viongozi. Ila sasa hii unaona wa viongozi malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanapambana na zile mwamba wa Afrika. Na matokeo yake umeona ndio iko hii hapa, na ikiwa ni matokeo ya haraka sana.
Ya, ni kweli tunatoboa. Tunaweza kushuhudia labda klabu moja inakuwa bora kwa huu mwaka.
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu ukiangalia mwenye mafanikio pia kwa hizi hata mwaka 2-3 wa hizi vilabu haikuwa na mafanikio yale ambayo wao wanaangalia kama vigezo, ila kwa ndani na kwa East Africa tunasema mafanikio ndio kama hiyo, tunasema kucheza wa robo, sijui hiyo quarter final wa mchuano ya international, ndio tunaweza tukasema labda kama mafanikio.
Yeah. Robo finali, yeah.
Lakini sasa kule wenyewe wako na vitu wanaangalia kamata ubingwa, consistency pia ile ya matimu yako iko vipi, mchuano ya juu zaidi ya mchuano wa Afrika wa ndani ulifanya vipi, kwa maana vilabu ya dunia unaweza ona. Kwa hiyo unawapa hapa sasa, tukikuwa mwenye kupangusa ile lazima tuondoe ondoe
Sawa, mwanzoni ulisema kwa upande wenu Simba mnafanya resilience, resistance, rebuilding na reform kwa miaka 4 R's.
And reform 4R za Mama Samia zimehamia kwa Simba.
Kwa hiyo kwa miaka miwili tuseme, kwa miaka miwili mbele unaiona Simba huko.
Itakuwa moja kati ya timu ngumu Afrika. Sasa ni moja kati ya timu kali Afrika. Miaka 2 ijayo itakuwa moja kati ya timu ngumu na bora Afrika.
Haya, sawa.
Ndani wa hiyo falsafa.
Okay, tumzungumze kidogo na Djigui Diarra. Golikipa mlinda mlango wa Yanga amewekwa kwenye kategoria ya golikipa bora wa mwaka. Jamaa na balaa huyo.
Hawezi chukua.
Kwa nini?
Ana uwezo ya wale anaopambana nayo. Kuna
Wewe karata yako naitupa kwa nani sasa?
ndio nasema hivi, panao golikipa pale wa Ahli, panao golikipa wa Mamelo, panao golikipa ya Kongo Mpasi yuko pale, kaipeleka timu ya taifa ya Kongo semi final AFCON. Wanaongelea Rola golikipa ambaye alitaka kuchukua tunasema ni AFL ligi ya ndani, nusu finali ya CL. Unalinganisha na Djigui Diarra.
Kwa achukue.
Hapo hujaongelea golikipa ya Ahli bingwa. Yeye pale amewekwa kama chombeza tu. Ukienda kununua chips lazima uombe weka chombeza. Kachumbali mchuzi ndimu limao.
Sawa bwana, mchezo
Akamati ile tuzo. Achukue.
lakini mimi namuona huko
Wapi? Wapi?
miaka miwili mitatu inayokuja.
Kumbe miaka 2 sio hii.
Si ndio hizo 4 R's?
Ndio nasema Master Langa Pepele.
Sawa bwana, tumalizie na Simba yako.
Hawezi kamata.
Mchezo unaokuja mnacheza hapa KMC Complex. Ni ujumbe gani ambao mnatuma kwa timu mnazokutana nazo? Tena mnacheza na JKT ambayo inatisha sana.
Basi aendelee kutisha tu wananiliu watu waliokozi huko, ila sio Simba.
Wanaweka hadi barua za wazi.
Sawa, waweke barua na matangazo yote, ila Simba ni timu ambayo iko mbali sana. Naamini tutakamata ushindi kwa kiwango ambacho tuko nayo. Sasa leo kipindi kikosi ya pili imeshinda goli 3. Tukiweka yenyewe sio itakuwa balaa sana Master Nanga.
Asante sana MC Petit.
Merci mingi.
UBA TV, excellence is our signature.